Mama, na uzikumbuke zile kelele za mashine ulizokuwa ukizisikia wakati ukipigania vita ya uhai na kifo ili kunileta duniani. Zikumbushe kuwa kama si wewe hakuna yeye mama. Kama si wewe hakuna ambaye angeweza. Na kama si wewe basi haya yote yasingekuwepo mbele yako. Mama, nyamaza. Kumbuka uliibeba, ukaitunza, ukaivumilia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukanileta duniani mama. Kimaandiko, wewe ndiye binadamu pekee uliyestahili kukinywa kikombe hiki ili niwe kwenye huu ulimwengu. Ndugu na jamaa mliofika katika eneo hili, niwaambie tu, kila herufi ina mkunjo wake. Huwezi kuilazimisha T ifanane na S eti tu kwa kuwa wewe unataka iwe hivyo. Tusipojifunza kwa mifano midogo kwa yale tunayoshuhudia na kuyaona kwa Dr. Tulia, hakuna baraka tutakazozipata kwa ujinga wa kudharau mwenendo wa nyakati wa kimaendeleo na kusaidia watu. Kwa hili linalofanyika, ishi nalo ili mbele lijaliwe darasa la kujifunza, na yajayo ambayo yakitokea kwako yawe kama picha ya kujifunza. Bi Winfrida Evaristi Kapingu ni mama wa mtoto mmoja wa kike. Kwa bahati mbaya, mume wake alitangulia mbele za haki miaka miwili iliyopita. Mama huyu alishawahi kuwa mjasiriamali mzuri kabisa. Kwa bahati mbaya, mama huyu kabla ya kubomoka kwa nyumba yake alipata ajali ya kugongwa na pikipiki na kuvunjika mguu wake. Serikali ya mtaa walichanga fedha kuhakikisha anapata matibabu ya jeraha lake. Walifanikiwa kupata fedha zilizoweza kumsaidia kumtibu kwa kumweka chuma mguuni. Hadi sasa mama huyu yupo kwenye hali ya uangalizi wa mguu wake. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024, timu ya Tulia Trust iliweza kuwasili kata ya Ilemi na kufika katika mtaa wa Manga Veta kwa Bi Winfrida Evaristi Kapingu na kuweza kumkabidhi fundi kazi ya kuanza ujenzi. Katika siku hii tuliweza kumkabidhi vifaa vyote vya ujenzi wa nyumba. Tulia Trust tukiongozwa na mkurugenzi wetu ambaye ni Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Jimbo la Mbeya Mjini, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, kupitia mpango wake wa Tulia Trust mtaani kwetu, iliweza kufika mtaa wa Manga Veta, kata ya Ilemi, jijini Mbeya, ikiwa ni mwendelezo kuwasaidia wananchi wenye changamoto zaidi, hususan changamoto ya makazi. Tulia Trust mtaani kwetu tumekuwa tukisaidia jamii kwa kujenga ama kukarabati nyumba za wale wanaoishi kwenye mazingira magumu, hususan wale wasiojiweza kabisa, ambapo hadi sasa tumeweza kuwajengea nyumba wananchi 15. Tumejenga nyumba mbili nje ya mkoa wa Mbeya ambazo ni mkoa wa Ruvuma, halmashauri ya Madaba, nyumba moja, mkoa wa Morogoro, halmashauri ya Mlimba, nyumba moja. Na ndani ya mkoa wa Mbeya Tumejenga nyumba 13, ambapo ndani ya jiji la Mbeya tumejenga nyumba 11, wilaya ya Rungwe nyumba 2, na leo tumefika kata ya Ilemi ikiwa ni nyumba ya 12 kwa jiji la Mbeya na kufikia idadi ya nyumba 14 kwa mkoa wa Mbeya, hivyo kufanya jumla ya nyumba 16 zilizojengwa kupitia mpango wa Tulia Trust mtaani kwetu. Mwisho, japo siku muhimu, ndugu zangu wana Mbeya, mama huyu amekuwa mfano unaotembea na mfano unaofundisha na kutukumbusha wajibu wetu kwenye maeneo tunayoishi. Yawezekana tunamtizama kwa jicho la kawaida kwa kuwa tunaye na tunatamba naye, lakini lulu hii Mungu ametupa na si mwanadamu. Niwakumbushe ndugu zangu, ni nani anaweza kuwa faraja kwa watu wakati wa shida na raha bila kuchoka? Tukijitizama sisi ni wengi zaidi kuliko hata kipato chake, lakini haachi kugawana na sisi kwa kadri anavyoweza. Yawezekana tunayo mengi tunayoyatamani, lakini je, haya aliyoyafanya kwetu hatuyaoni na kuishia kumsema vibaya? Na kama tunapaswa kumsema vizuri, je, tumefanya hivyo? Nawaambia, kupata kiongozi namna hii yawezekana ikaja kuchukua miaka mingi, hata kufikia karne na karne. Bas, tuhakikishe tunamtunza Daktari Tulia kwa maendeleo ya Mbeya na taifa kiujumla.
Ninachokipata nagawana na wenzangu, masikini zaidi yao, wenye dhiki kama mimi.
Nimalize kwa kuambia, leo hii si ambayo ilikuwa jana, na jana si leo hii tunayoiona. Bas, twendeni tukamsemee mema wakati wote bila kuchoka na kuendelea kumkumbusha kuwa yeye amebeba hatima yetu ya maendeleo ndani ya jiji letu la Mbeya. Hakika nawaambia, hakuna kama Dr. Tulia, na Dr. Tulia ni mmoja tu. Kipekee kabisa niwashukuru sana viongozi wa kata ya Ilemi kwa kushirikiana nasi hadi kufika hapa tunapokwenda kumpa tabasamu Bi Winfrida, kwa namna mlivyokuwa bega kwa bega nasi kuhakikisha tabasamu la Tulia Trust linaendelea kusambaa ndani ya jiji la Mbeya. Tuwashukuru sana diwani wa kata hii, afisa mtendaji wa kata hii, polisi kata, Chama cha Mapinduzi cha kata hii, Chama cha Mapinduzi ndani ya kata hii, aliyekuwa mwenyekiti wa kata hii ambaye ndiye aliyekuwa sababu ya sisi kufika hapa, pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Kwa moyo wenu wa upendo tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awazidishie kwa kila mlipotoa na msipungukiwe kwa lolote. Asanteni.